Hakika kuna maisha mengine baada ya kuachwa, na ndio maana watu wanasemaga ukiachwa achika bibie, unang'ang'ania hapo kwa nini? Pengine hapakuwa riziki. Japokuwa mtu unaumia kweli kweli pale unapoachwa, na nafikia stage mnasemana vibaya, mnadhalilishana na huyo ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, lakini baadaye mtu unakuwa unapoa, una move on na maisha mengine yanaendelea na mambo mengine kama hayo. Na hiko ndicho ambacho amekifanya Ruby na kuwa kitu cha kupendeza machoni pa mashabiki, na anaonekana kuwa mtu mwenye furaha na amani sasa hivi, na bila shaka huyu aliyekuwa naye sasa hivi ndiye ambaye amembadilisha pakubwa sana. Mara kwa mara huwa anasema unaweza kukutana na mtu ukajikuta akakubadilisha, kwa sababu Ruby alikuwa ni mtu wa vijembe sana. Ruby alikuwa bado hajaachilia, bado alikuwa na kidonda moyoni mwake, amembeba Kusa moyoni kwa vile ambavyo tu alimwacha katika mazingira ambayo sio, akaenda kuanzisha mahusiano na Aunty Ezekiel na kadhalika. Lakini siku za hivi karibuni tumeanza kumuona namna ambavyo Ruby akiweka ukaribu ama urafiki na sio vijembe tena ama kusemana vibaya na yule Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel naye pia ameweka upendo. Kwa pengine Ruby baada ya kukutana huyu mwanaume wake mwingine huyu ambaye naye ana maadhi ya kilokole lokole, maana siku hizo wanamuitaga, ilifikia kipindi watu wakaanza kumuita Ruby Mwamposa kutokana kwamba tayari alishaanza kuhubiri, tayari alishaanza bana imani zaidi kumpenda Mungu. Kumbe huyu ambaye alikutana naye yupo kiroho zaidi na ishu nyingine kama hizo. Nasema hayo kutokana na posti ambayo yeye mwenyewe Ruby alishare kupitia kwenye Instagram page yake siku ya jana. Pap aliweza kushare picha akiwa yeye mwanamume fulani hivi pamoja na mtoto wake aliyezaa na Kusa. Sasa caption aliyoiandika hapa ndo iliyozua maswali, na baadaye katika harakati za kufanya research nikagundua kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na very serious. Lakini pia Ruby hii si mara ya kwanza kumposti huyu mwanamume, hata siku ya wababa duniani aliweza kumposti huyu baba na kumweka pale azifu ndiye baba wa huyu mtoto. Yani kwake amekuwa ni baraka kubwa sana, na hata mtoto anakuwa anamkea kama mtoto wake kabisa. Ushawahi kukutana na umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anawajali watoto wako ambaye haujazaa na yeye, yani amewakuta watoto, huyo ni mwanaume mwingine lakini anawajali wale watoto. Ndio kitu ambacho amekutana na Ruby. Na hakika mwanamke ukimfanyia kitu kama hiko ama mwanamume, yani akawapenda wale watoto ambao si wake ila amewakuta hapo wewe uko nao, basi ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda kwenye mahusiano. Sasa aliweza kushare hiyo picha siku ya jana wakiwa wanatoka kanisani. Yeye huyo mwanaume ambaye anaitwa Ebe Nation akaandika Baba G emoji ya kopa, Mama G emoji ya kopa, and of course Dada G, akamalizia na viemoji vya kopa. Hapa ndipo niliposhangaa kwamba Baba G, yani caption yake imeelezea picha ilivyo kwamba huyo tunayemuona hapo ni Baba G, Mama G pamoja na Dada G, kwa sababu wako watatu, kuna mama, baba pamoja na mtoto. Hii G ni nani sasa? Ina maana hata huyu mtoto tayari ameshatoka kwenye Uislamu, sasa hivi ameingizwa kwenye Ukristo. Unafahamu Ruby amezaa na Kusa, na Kusa ni Muslim ama ni Muislamu. Kwa huyu mtoto awali alikuwa anaitwa Alia, sasa hivi tunaona anaitwa G. G stand for what? Genesis. G stand for what? Genevieve. Hatuelewi. Oh, Gift hatujui, tutakuja kujua baadaye. Lakini sasa hivi huyu mtoto sio Alia tena, bali ni G, na yeye anajiita Mama G, na huyu baba amembatiza jina la Baba G, na maana Kusa sio mtoto wake tena ama sio baba yake tena. Utabaki tu kuwa ubaba, of course ni biological, lakini anayemlea ni mwingine, kwa lazima atampa hiyo nafasi kwa sasa. Akaandika, sisi tumeenda kanisani, wewe je? Wana kwamba hapo tunavyoona walikuwa wametoka zao kanisani, yeye huyo mwanamume pamoja na huyo mtoto wa Ruby aliyezaa na Kusa. Sasa nikapitia kwenye comment, watu wengi sana wakaanza kumpongeza Ruby kwa kupiga hatua na kuingia kwenye mahusiano mengine, lakini nikakutana na hii comment sasa na ya huyu mwanamume anaitwa Ebe_nation. Ni mwanaume ambaye si famous kihivyo, lakini kutokana na kazi zake ambazo anazifanya, muda si mrefu atakuwa ni star ama atakuwa ni tuseme atakuwa famous kwa sababu kazi anazozifanya ni za mziki na mambo mengine kama hayo. Akaandika aka comment kwa Ruby, akaandika Sunday is for church, Sunday is for family, Sunday is for the love, Sunday is for the Lord. Akaweka pale Warumi 12:1 mpaka 4, akamtagi Ruby, akaweka na hashtag ya kaa humo, akaweka my G. Ruby aka comment ama aka reply pale, akaandika love you papa.
Wengi wakacomment hapo wakauliza, kwani umepata danga jingine? Wanamwambia umepata danga jingine? Jamani danga tena. Ruby akamjibu akasema tena linanena kwa roho. Yaani kwamba huyu aliyempata sasa hivi ananena kabisa kwa lugha. Yupo kiroho zaidi, yani ananena kabisa. Anasema mwingine akacomment hapa akasema sasa hapa Ruby ndio umepata baba bora. Yani sio yule Kusa ambaye bado utoto mwingi na kadhalika. Kwa hiyo hapo yeye ndiko ambako amepata baba bora. Huyu anasema safi sana Ruby, the man is gentleman for sure. Yani amemsifia kwamba Ruby hapo yuko mahali sahihi kwa sababu mwanaume yuko very gentleman. Huyu anasema sasa yule wa vitamu tulikuja tuna muinspire tu au tulikuwa tunamuinspire tu au. Huyu anasema sie tupo na Kusa tunakula bia hapa. Mwingine akasema he is the right choice for you my dear, hakuna mwingine, mshike, sio wa kiki. Yani kwamba huyu mwanamume unamuona kabisa sio mtu wa kiki, sio mtu wa drama, yuko ametulia kabisa. Kwa hiyo amemwambia, wamemshauri Ruby kwamba hapo ndio mahali pako sahihi, kwa pengine ulikuwa tu unaumizwa moyo na sio sehemu yako. Huyu akamwambia nakupenda my love, Mungu azidi kuyalinda mahusiano yenu, nafurahi ukifurahi. Huyu anasema au I'm happy, oh Lord thank you so much, nimeipenda hii familia inayojali Mungu na kujua muhimu wa kusali, lesson kwa familia zingine. Anasema hongera sana dadangu Mama G, mmejua kupendeza. Wewe anasema Ruby huyo ndo saizi yako ndugu yangu, tulia. Kwa wengi hapa unaona hakuna hata mmoja aliyemkosoa, ila wote wamemwambia kwamba umependeza dada, mwambie shemeji tunampenda. Kwa wengi wamempa credit na kumwambia Ruby hapo ndio mahali sahihi ambapo unatakiwa kukaa. Sasa ukirudi nyuma kwenye posti za Ruby kwenye siku ya wababa duniani Juni 19, aliweza kumposti huyu baba kumbe. Kule Aunty Ezekiel aliweza kumposti Kusa pamoja na wale watoto, lakini huku Ruby hakumposti kabisa baba wa mtoto wake. Aliweza kumposti huyu mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa. Aliandika Happy Father's Day to you mwanaume wangu Ebe Nation. Sijawahi kuposti kuhusu Father Days, but today let me start with you then my father. Unaona, alianza kwake yeye alafu ataenda kumposti nani? Baba yake. I want you to know that I want you to know that I and your doctor Zoe, yani kwamba mimi na mtoto wako Zoe dada AA tunakupenda sana, maana wewe ndio nguzo ya familia yetu. Tunasema asante kwa kutupa upendo wa agape. Wewe ni baba bora sana dunia hii sijaona. Asante kwa kila kitu na asante kwa penzi tamu my G. I love you soulmate. Aha, akaweka pale emoji ya hivyo ya makopa akaandika I love you husband, I love you daddy, hashtag Baba G. Ko akaandika hivyo kwamba hajawahi kuzungumzia kuhusiana na Father Days, pengine alikuwa anaona haimuhusu kwa kipindi hiko, lakini sasa hivi ameanza kumposti huyu na kushusha credit nyingi kwake. Akasema kwamba yeye pamoja na mtoto wake, can you imagine? Yani yeye Ruby pamoja na mtoto wa huyo mwanaume, ina maana sasa hivi ameshamtoa Kusa kuwa baba wa huyu mtoto, ila kwa kuwa sasa hivi analelewa na yuko chini ya uangalizi wa huyu baba, basi amesema hapa and your doctor Zoe dada AA. Unaona, Ruby anamuita huyu binti Zoe, jina lingine anamuita Zozo ama Zoe, lakini jina lingine ni Alia. Sasa hivi kuna jina la G. Kwa hiyo akasema kwamba wanampenda kwa sababu amekuwa nguzo katika familia. Wamekutana, huyu amepewa upendo wa agape, amekuwa ni baba bora. Ruby anasema sijawahi ona. Ndio maana awali nikasema jamani, ukiachika, ukijiona kuna sehemu umetimuliwa basi toka, pengine Mungu anakuwazia mema zaidi. Sasa Ruby amekutana na huyu wa kufanana naye, unajua Mkristo mwenzake amempeleka kwenye imani zaidi. Can you imagine? Anamwambia sijawahi ona baba bora kama wewe dunia hii, asante kwa kila kitu, ukijumlisha na penzi tamu. Akamuita kabisa na mume. Haikuishia hapo, kuna siku tena Mei 29 kumbe alimpost. Kwa hiyo inaelekea alianza naye mahusiano muda mrefu. Kwenye mwezi wa tano hivi ndo mahaba yalianza. Alimtaja akamwambia Baba G sent from heaven, yani kwamba ni mtu ambaye ametumwa, yani ameshushwa kutoka mbinguni huko. Unaweza kukutana na mtu ukasema huyu ni mimi wa kwangu peke yangu, yani Mwenyezi Mungu amenitunukia, amenishushia kutoka huko juu. Na ukija kwa huyu Ebe Nation sasa, kuna siku ambayo aliweza kushare picha akiwa na Ruby katika pozi la mahaba kabisa. Aliandika let there be Helen shining light, akaweka pale book of hivyo. Unaona ya Genesis 1, nini Mwanzo 1 mstari wa 3.
Kwamba hivyo akaandika na iwe mwanga ung'aao nuru, kitabu cha Mwanzo 1:3, kwamba na iwe mwanga ung'aao hivyo. Kwa hiyo yeye Helen, unafahamu maana ya jina lake, ndio kitu ambacho amekiandika hapo. Akaandika kwamba stadia, akaweka hashtag zake pale na kadhalika. Ukirudi tena sehemu nyingine, Ebe Nation, huyo bebe wake aliweza kumposti Ruby, ilikuwa ni Mei 30, akaandika Mama G heaven sent, yani kwamba naye pia ametoka huko kutoka mbinguni, yani ameletwa, ameshushwa na Mungu kwa ajili yake. Anasema malipo hapa hapa duniani, kweli na najua unajua what I mean. Yes, kwa hiyo akaweza kuweka hiyo. Kwa ni kitu ambacho wengi sana wamekifurahia kwa namna ambapo Ruby tayari amepata kipenzi chake kingine na kinaonyesha ile hali ya kumove, na ndio maana hata Tanasha siku akiposti kwamba yuko na bebe mwingine watu wanafurahia. Yaani unajua mtu akisha move on akishaondoka unaona kabisa kwamba huyu huko anapoelekea ni pazuri zaidi. Yaani pale kwenye ukweli inabidi tu tuseme ukweli. Ruby alikuwa hajamwacha. Yaani ni sawa hawako pamoja, lakini bado alikuwa amembeba na kinyongo na Kusah, alikuwa anamchukia hadi Aunty Ezekiel. Lakini juzi hapa umeona kwenye siku ya wababa Aunty Ezekiel alivyoshare ile picha ya watoto wawili, Nono